Wakenya, hizo namba za ma-MP mnatoa wapi watu wangu? Namba za ma-MP mnatoa. Ma-MP wa TZ sasa kuharibu mambo mnatoa wapi? Eh? Eh? Tena wale ma-MP sasa, hiyo ni lugha gani wanaongea kwenye bunge? Sisi like father like son. Hizo ni nini mzee? Like father like son motherfucker. Hizo nini wanasema? Eh? Ati watoto wetu tumeweka kwenye msingi. Ongea na kizungu, eleza na kizungu tukuelewe bana. Msingi ni nini? Wewe wacha bana. Eh? Wa TZ wengine manze wanaongea ni kama wako kwenye madanguro, ni kama hiyo bunge yao ni danguro, wanaongea venye wanataka. Wamama wanasimama hapo karibu, piga nduru nani? Eh? Piga nduru, acha kushinda ukitu lecture hapo, piga nduru kwa bunge. Eh? Hao watu wanaongea mingi na watoto wao wako huku Kenya, wanasomea huku Kenya ndo wajue kizungu, ndo wapate chances. Watoto wao wamejaa hii Kenya bana, wanasomea hizi ma international schools, hizi ma university zetu. Wacha kuambia wananchi wa Tanzania ati elimu ya msingi, msingi ni nini wewe?
Watanzania ndugu zangu, wajua mimi wanawapenda sana, kwa sababu mimi naelewa kuna tofauti baina ya Wakenya na serikali ya Kenya, Watanzania na serikali ya Tanzania. Hao ni watu tofauti wote. Hilo jambo mimi nalielewa. Ndio maana mambo mengine kama haya lazima tuende kuwe na ubalozi hapa katikati. Hatuwezi kwenda kimwijaku mwijaku tu mambo kihamasa hamasa. Yule Mwijaku alisikia akili ni nywele, kila mmoja ana zake, likakimbia kwa kinyozi. Hala, nipige kipara. Ambaki na bitwa lake sahi kama kaimati iliyochelewa kutolewa kwenye karai. Sikizeni niwaambie, huku Kenya, baada ya Wakenya na serikali ya Kenya, kuna watu waitwa Wakenya mitandaoni. Hawa ni viumbe tofauti, hawa ni viumbe hawaeleweki. Wataneni nao, mimi nawaambia hamuwawezi. Sisi miaka kadhaa tu hapa iliyopita, hata si kitambo sana, watu wanlala hapa siku hiyo kimya, usiku watu wanlala, mara twasikia sauti ko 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 ko. Hey, bismillah, kunani? Kenda kiangaliwa State House, Uhuru yuko jikoni peke yake, antia simu kwenye kinu yaiponda. Nini mzee amba kumama uzao sitaki kuwasikia hawa wa. Alitoka Twitter, na wakati huo ulikuwa ukifanya we mara uonekano uko kwenye mto Yala huko, na walimtia wazimu. Mtamweza nyinyi? Willy Mutunga huyu, Willy Mutunga aliambiwa mzee, wacha rererere nyingi, nenda kasome katiba. Mtu alikuwa president wa mahakama ya Kenya ambao akasome katiba. Nyinyi mwangalieni tu rais wetu huyu William Ruto namna anavyopelekana nao. Afadhali kidogo ni kama yuwawajulia. Sijui kuna jina gani hajaitwa. Mara Lewis Hamilton, mara sijui El Chapo, Zakayo, Kasongo, sasa kuna one term. Yashuka nao tu mangoto mangoto. Ni mnataka kujitia kuyabeba kifuani mwanze kutukanana nao. Hamuwawezi nawaambia.
Kenyans, my brothers from Kenya. Guys, did you know that Kenyans have decided to bring Tanzania down? Did you know that? So there are two Kenyans who have hacked Tanzania. Wachana na ile ya kuhack ati sijui X account sijui ya polisi. No. There is one Kenyan who hacked the government programs za Tanzania na akajitumia 2.8 million, which is equivalent to 20 million ya Tanzania. Yeye alijitumia 2.8 million in Kenyan, that is the Kenyan currency, but in Tanzania it is 20 million. Na amejiaward position ya provincial commissioner na akajitumia hiyo pesa. And then now yesterday, while the Tanzanian MPs were busy in their parliament discussing about Kenya, somebody who is US based, anaishi US huko majuu, aliamua tu kuhack bank ya Tanzania. Aliamua tu kuhack bank ya Tanzania na akatuma 9.5 million Kenyan shillings, which is equivalent To 200 million ya Tanzania, na akaamua kutuma into an orphanage. Yani kuna ka nini ka nini ka orphans, kuna kashuka mahali ka domestic ka nini mahali orphans wanaishi. Alituma tu kwa orphanage moja mahali penye watoto wanakaa kwa ma orphans. Sasa akaamua kuwatumia pesa. So imagine umekaa tu. Watoto walikuwa tu wamekaa tu, alafu wanaona ai, organization yao imereceive 9.5 million Kenyan shillings imeingia kwa account. And then Tanzania bado mnakaa chini muna discuss Kenya, MPs mzima a whole session wamekaa chini wana discuss about Kenya. Ati oh, Kenya tumeizidi, Kenya watu wakuje huku wajifunze, na account yenyu zinakuwa zinaitolewa pesa. Tunakuja kujifunza nini huko? Tunakuja kujifunza nini Tanzania? Account zenyu pesa zinaenda, systems zenyu zinakuwa hacked left, right and center, na mmekaa kwa bunge mnasema kuja tujifunze, mkuja wajifunze, watoto watundu, watoto nini. My dear sisters and brothers from Tanzania, hata Martha Karua hakufanya kitu mbaya. You all created a something big on something that was so petty and something that was so small. Nyinyi wenyewe ndio mlijiletea hii shida. That thing was a very small thing. Martha Karua amekuwa Uganda akipigania with this nani huyu mwenye alishikwa huyu wa Tanzania anaitwa nani guys? I'm forget, no, not wa Tanzania, huyu wa Uganda anaitwa nani? Huyu Kizza Besigye. Na alienda kotini na akamrepresent vizuri. That was the same thing alikuwa anakuja kufanyia nani? Huyu Tundu Lissu wenyu, Tundu Lissu ama ni Mona Lisa huyo wenu. Alikuwa anakuja tu waende kotini a represent Tundu Lissu kama lawyer wake. And that is it. But you guys decided to create a very big issue out of nothing. So saizi mnaanza kuongea upuzi yenu hapo hivyo. You wanted it, so get it. Ukiyavulia maji unafanya nini? Yaoge. Mulitaka hayo maji mkayavulia nguo, nao sasa muyaoge, yanawakujia, ogeni sasa. Why create a small thing to inakuwa kitu kubwa? Nyinyi wenyewe ndio mlileta hii issue. Kama mngenyamaza, Martha Karua afanye kazi yake yenye ameitwa kufanya, represent mtu wake as his lawyer, amalize shughuli, atoke huko arudi Kenya. It was a very simple thing like that. And in fact, this is East Africa. People have to practice law. They are allowed to practice law. So mlikuwa mna create hiyo kelele yote ya kazi gani? Anyway, saizi nyinyi bado the whole yesterday evening guys, Tanzanian MPs wako tu kwa bunge. Wale wa Kenya, generation Z, generation Z, generation Z, generation Z. My dear sisters from Tanzania, my dear brothers from Tanzania, you created it, so finish it the way you started it. Lakini mkiendelea tena kupiga hiyo kelele ndani ya bunge na accounts zenyu zinaendelea kutolewa, vitu zinaendelea kutolewa, zinaendelea kufagiliwa, na mnatuambia tukuje Tanzania tujifunze. Tujifunze nini? Tujifunze nini? Shilingi moja ya Kenya ni 20 shillings za Tanzania. Hebu kwanza niachie hapo. Ya ogeni.
You are watching Wasos TV.